Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, kusema la kweli uwanja ni mgumu. Tuna muda mrefu sana hatujaweza kupata ushindi kwenye uwanja huu, lakini ukiona Yanga inapata ushindi kwenye uwanja huu manake ni dalili zilizokuwa njema, na tulishasema tunataka tuchukue ubingwa na rekodi ya kuwa unbeaten. Kwa unaona sasa hivi tunaanza kwenda kwenye hayo mafanikio. Hawa wenzetu Coast kiukweli mimi niwapongeza, wamecheza mpira vizuri sana kiustaarabu, na leo tumeona timu yenye uwezo ndio imeamua matokeo, tumeweza kupata ushindi. Wamecheza vizuri, lakini Yanga imecheza vizuri zaidi, ndio maana tumepata ushindi. Kinachowaponza Coast ni kitu kidogo tu, wanakuwa na maneno ya taarabu. Sasa si kwa sababu ni watoto wa pwani wamekaa kwenye mwambao huko, kwa maneno yao mengi yanakuwa ya shombo. Oh, msivuke reli, msivuke reli, hamwezi kupata ushindi. Reli tumevuka, na mimi nimetia maguu ndani ya uwanja wa Mkwakwani na tumepata ushindi. Sasa ushindi huu niseme tu, tunasema ushindi huu tunajua wapo ambao wameumia, walitegemea labda tungeweza kudondosha points hapa au tungetoka sare au suluhu ili wao kwao iwe neema. Kwa hiyo sisi tuwaambie tu pole sana. Ushindi huu ni kwa wanayanga wote, wamepambana, wamepigana kuhakikisha kwamba tumepata ushindi. Tunajua sasa hivi kelele zao zote haziko ndani ya pichi, ziko nje ya pichi. Utasikia wanaimba si fulani fulani fulani, wanaamini huyo fulani ndo atakayewapa matokeo. Lakini kama angekuwa mchezaji mzuri, sawa bwana, si angeweza kucheza huko kwa wanaume? Kakimbia kwa wanaume, kamwacha mwanaume mmoja kule, yeye kakimbilia huku. Sasa sisi tumwambie tu, hii mumfikishie ujumbe Chama kwamba hii ligi sio ligi ambazo amezizoea yeye. Msimu huu timu zote zina pesa, si umeelewa? Kwa hiyo hawezi kuperform kama alivyoperform. Kwanza uwezo umeshuka. Kule yenyewe alikuwa achezi, kiwango chake kimepungua. Sisi Yanga kama Yanga tulijua kwamba yule mchezaji uwezo kukaa naye. Sisi tuna project inaitwa Green Project. Umeona hiyo Green Project maana yake tunaangalia zaidi vijana. Leo hii unaenda kumchukua Chama, Chama kiumri ukimpima na carbon 14, sawa, si chini ya miaka 55 mpaka 57. Sasa kama mchezaji kama huyo kwenye Green Project hawezi, sasa hamtaki. Umeona bwana? Ukiingia kwenye Green Project hawezi kuperform. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tufanyeje? Lazima tuachane nao. Sisi tuliwaseti tu kwa maana tumewapandishia dau, wameingia mkenge, leo hii Chama anapiga hela, ila wanaumia kimoyomoyo, wanajua hawawezi kuchukua ubingwa. Umenielewa? Wanajua. Sikizeni basi, na nyinyi mtaongea, na nyinyi mtaongea. Na nyinyi mtaongea. Wanajua wenzetu uwezo wa kuchukua ubingwa wana. Kwa hiyo wanachojifanya sasa hivi ni kujiondoa, sawa, kwenye lawama za mashabiki. Wanaleta wale wachezaji ambao mashabiki wanaona wanawapenda, ili mradi ikitokea wamekosa ubingwa basi wakose cha kuongea. Lakini mimi niwaambie tu wana Simba, ikitokea wamekosa ubingwa, wa kuwalaumu ni viongozi wao, kwa sababu unapoenda kwenye ligi kama hii, kwanza niwaambieni, kama mnakumbuka rekodi za nchi yetu, mchezaji akitoka kurudi tena akaperform vile vile, hiyo sio rahisi. Umenielewa? Lakini kingine, nyie mtanisaidia, si ndio? Kule Mapinduzi, nyie kwa kawaida semeni nani amewahi kuchukua Mapinduzi katika msimu mmoja, msimu huo akachukua ligi kuu? Hakuna. Kwa kama wao wamechukua Mapinduzi, imeisha, ndo kombe lao. Sisi tunapigania kombe lililokuwa kubwa, si kama umenielewa? Kwa hiyo tuwaambie tu wana Yanga wenzangu, tuipongeze timu, tuendelee kuisupport viongozi wetu wanachotuelekeza tufate, kwa sababu mimi nina uhakika msimu huu tunakwenda kuchukua ubingwa na rekodi ya kutofungwa, si kama umenielewa? Nawakaribisha kwa maswali.
Jimmy, tunafahamu leo mmemtambulisha mchezaji mpya. Tutegemee zile dalili za ubingwa kuchukua kwa Yanga.
Kwanza kaka nikwambie, hii mashine iliyoingia, sawa ba? Hii mashine Chiko Ushindi, kama unamkumbuka Drogba yule wa Chelsea ya moto, ndio hii mashine imekuja.
Chiko ushindi wa kubanza.
Si umeelewa? Yaani mimi saa hizi ukiniambia Yanga icheze mchezaji gani acheze nani akae nje, mimi mwenyewe napata kigugumizi kwa sababu wote wanakaribiana ubora.
Chiko ushindi wa kubanza.
Siko umeelewa? Kwa hiyo hii Chiko mashine tunaileta kwa sababu kuu moja tu, anakuja kuwaua hao hao wenye kelele. Si tunataka hao wenye kelele ndio tuwashone. Sasa Chiko tumemleta kwa ajili ya kuongeza hamasa, kuongeza ushindi. Swali lingine
Mechi ya pili kwa Michel, unadhani tunategemea ubora zaidi?
kwa Msheri.
Michel ndio.
Sikia, yani Yanga haijawahi kusajili mchezaji mbovu. Umeelewa? Kitokea hiyo imetokea basi labda mifumo tu imekataa, lakini sio mchezaji. Mifumo wakati mwingine wachezaji huwa inawakataa. Hiyo ni golikipa mzuri sana. Si ndio? Msheri ni golikipa mzuri sana. Yaani sasa hivi unaona wana Yanga wanasahau kama walikuwa na Diarra dakika chache zilizopita. Umeelewa sio? Kaondoka, lakini watu wamesahau kwa sababu tayari kuna mtu yupo golini pale. Wana uhakika anachokifanya kinawasaidia. Kwa hiyo mimi niwaambie tu watani zangu na Coastal Union, tunajua waliungana kuhakikisha kwamba hii mechi tunafungwa, reli tumevuka na tutaendelea kuvuka reli zozote zile na ushindi tumechukua. Kwa hiyo sasa wanasemaga ukija Tanga waja leo ondoka leo. Mimi Tanga siondoki, nataka nione hao ambao wakikufungia ndani haurudi Dar es Salaam.